Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, nipo tena bado na mzee Kilinge hapa, hatujamalizana naye. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment ili uendelee kupata madini kutoka kwa mzee Kilinge hapa. Kitu tunachotaka kukiongelea muda huu hapa, ligi kuu ipo moto, iko moto. Simba wakina Uhwa, wakina Mkwale, niwasikilizie kwa mzee Kilinge, amewapataje moto huo, ataweza kuuzima? Watu wamekula 3G, 5G. Sasa yeye ana lipi la kujibu katika ligi kuu hapa ilivyokuwa na moto hivi, Simba wako juu, wapo kileleni. Habari yako mzee Kilinge?
Bwana fresh ndugu yangu.
Vipi hali za hapo ulipo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona bado umechangamka, lakini huwei ligi kuu jinsi ilivyokuwa, naona uko kimya tu, sikuelewi elewi.
Unajua wakati mwingine unaangalia watoto ambao jinsi wanachokifanya unabaki kucheka tu, unajua tu ndio utoto. Au mtoto wako akimwaga maji sio ndo kwamba ile, yani mtoto mwenye umri miezi miwili akimwaga vitu pale, yani wewe huwezi kumpiga. Utampiga mtoto mwenye nani miezi miwili? Yani akipiga teke namna akamwaga kitu utampiga?
Sijakuelewa mzee Kilinge, una maana gani? Nitatoa vile vitu ili nijue niweke sehemu ambayo hatofika kupigia teke.
Alafu baada ya hapo utasemaje? Mwanangu haina shida.
Ehe.
Si ndio? Ndio utasema hivyo au utasemaje?
Si mwanangu?
Unajua ukizungumza Madunduka au AKA ya wazee kufa kiume, AKA ya Simba, yani sawasawa wewe unashangilia wife, yani mke wako labda. Umeelewa? Maana tusongee Uingereza hapa ikawa balaa watu wakashindwa kuelewa wengine. Yani mke wako sawasawa mkeo anakuambia bwana mimi niletee mara ndimu, mara muogo, mara sijui kitu gani, umeelewa vizuri? Unamuuliza anakuambia mimi sijielewi. Mnaenda kupima, unakuta mnapewa majibu ya ujauzito kwamba ana mimba. Baada ya tena mkaenda kupima tena, wewe unafurahi sasa. Baada ya kupata majibu yale kwanza unafurahi. Unaenda kupima tena, sawa, kwa sababu baada ya miezi kadhaa, siku kadhaa lazima uone cheki. Unaona bana? Baada ya tena anakuja daktari anakuambia bwana mke wako kweli ni mjamzito hiyo, lakini mimba imetunga nje ya uzazi. Wewe utafurahi utalia?
Mzee Kilinge unanitoa kwenye reli hapo. Tunaongelea ligi kuu hapo. Sijakuelewa wewe dokta.
Nimekuuliza, unajua nimekuuliza swali ndugu mwandishi, mimi ukinioje kwanza hebu chukua maneno yangu kwanza alafu wewe uyaelewe. Umeelewa vizuri?
Mzee Kilinge kwenye udokta sipo, mimi tuko ligi kuu.
Haupo eh? Haupo eh?
Tupo ligi kuu.
Ndio maana wewe umeniuliza kwamba kina Debora, umeelewa vizuri? Kina Mukwale, umeelewa vizuri? Kina Oua sijui wa sijui, umeelewa vizuri? Wamewaka, si ndio nilichonaambia? Na wako kileleni, umeelewa vizuri?
Wako moto, wako moto, wako moto.
Wako moto, na ndio maana nikakwambiaje? Hawa Madunduka wanachokifurahi sasa hivi sawa sawa kama mtu ambao unaambiwa mke wako ni mjamzito, lakini hii mimba imetunga nje ya kizazi, umeelewa? Kinachotegemea hapo ni nini ujue? Kufa mama mtu au kufa mtoto. Umeelewa vizuri eh? Yaani Mwenyezi Mungu labda hajalie kweli kweli, lakini katika asilimia unaambiwa kabisa hapa, yani daktari anakuambia kuna asilimia ya kukosa hiki kiumbe. Umeelewa vizuri eh? Ndo sasa na wao. Yaani sasa kama ujauzito mimba iliyotunga nje ya kizazi. Umeelewa? Hayo huo ushindi wao waliochukua wao juzi juzi hiyo. Sawa sawa na kama mimba iliyotunga nje ya kizazi. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini? Wao wamecheza na maiti hai. Umeelewa vizuri? Mwanzo wamecheza na maiti hai. Mara ya pili wamecheza na maiti hai.
Kuna maana gani?
Umeelewa vizuri? Sio na maana gani? Tabora kwani simbuze Bwana Eli, shamba la Bwana Eli au umesahau? Lage kwa wapi? Sio Tabora. Sio mshauri wa ile timu? Au hatujui? Wanatuona sisi kwamba hatujui, si ndio?
Yamekuwa hayo tena mzee Kilinge.
Sio kwa hayo la kwanza. La pili wachezaji wa Tabora walikuwa hawajatimia. Umeelewa vizuri eh? Kina Makambo sijui wana nani, sijui nasikia sijui wana nani, wadude gani sijui wamewadhibiti. Wamekuja hawa nani sijui wanaitwa wadude gani sijui waliokuwa jita Singida zamani hawa.
Forget.
Umeelewa eh? Fountain Gate. Umeelewa vizuri eh? Wamekuja hawa nao vile vile wachezaji wao bado hawajafanyaje? Hawajapata leseni ya kucheza. Wamewachukua B, wamewapeleka pale kuwaweka pale wacheze mpira. Wameenda kuomba, Simba wamekataa. Yani angalia kitu ambacho kilichokuwepo. Yaani wao Fountain Gate wameenda kwenye idara ya nini ya mashindano, wakaenda kuomba wacheze mechi Jumatano ya kesho ujue. Yaani ilikuwa Jumatano wanacheza kesho. Simba akasema tupeni hivyo hivyo tu wao. Kwa sababu ama baba Azam akija, Yanga akija, hapa tukute sisi tumefanyaje? Tumeshochanga mbuga.
Wewe umeyapata wapi hayo maneno mzee Kilinge?
Umeelewa vizuri? Nimeyapata wapi? Kwani mimi ninavyoitwa mzee wa Kilinge mimi ina maana sina busara unafikiri?
Mimi ninavyoitwa mlinzi wa Kilinge nimekosa akili.
Hapo bado
Mlinzi wa busara ziwe.
sijakusoma vizuri hapo.
Wewe huwezi kunisoma, taratibu zangu mimi huwezi kunisoma kwa sababu huwezi kunisoma kivipi? Mimi nazipataga nyeti. Kwa maana baada ya pale Simba kaika Mkwala akaomba wale. Kina Karia kwa ajili ndo wao, kina nani ndo wao, bodi ya ligi ndo wao, wakawapa Simba, wakakunyuga zile nne zile. Umeelewa vizuri, wakaacha chali, umeelewa vizuri. Sasa hayo yote tunajua. Mpango mipango ili waonekane kwamba hao wako vizuri. Simba ameunganika na hiko ndio tunachokitaka sisi, ili baadaye kitokea vurugu waumane kweli ngumi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hiyo kuaminisha ule chupli ambayo jinsi walivyoaminishwa kwamba Simba yao iko vizuri, basi ndio sisi tunafurahi watu wa Yanga, kwa sababu tunapotaka kuanza kuibomoa ile na wanavyotaka kuanza.